Kwenye mapenzi vitu kwa vifai na kupenda, unajua kwako sichomoi, usinifanye yatima. Ni wewe ninayekupenda, ni wewe unayenikosesha raha, ni wewe unanipa kiwewe, ni wewe zako nakupenda. Sishoboki shoboki, mapenzi nayajua, asiyekuwa na wivu ana mapenzi ya kweli, na sio kila mahusiano yameandikwa ndoa. Ukimuenzi ni wako, mzalau shauri yako.
Drama House.
Ndugu yangu, kula machungwa hayo, kula neema ya Mungu hii.
Machungwa yenyewe mawili ndio neema ya Mungu.
Bwana, hapa mimi nakuporomoshea tu hapa. Sasa baba Pilika, mbona huyu mkeo anapilika kama jina lake? Hivi mke wako nimemkosea nini? Yaani anashindwa kuja kuniona mimi mzee wake, anashindwa kuja kuniamkia, au anahisi akija hapa mimi nitampiga lungu au nitamwambia chochote au nitamwomba kitu chochote? Kweli mbona amekuwa hivi? Au umemkataza?
Ni kweli unachokisema. Mke wangu kaja, lakini sasa shida ana mambo mengi, mizunguko mingi, mizunguko, anazunguka. Sasa hilo sio jambo la kumlaumu. Akimaliza pilika zake atakuja.
Najua kweli atakuja kweli wewe. Maana kweli ana mapilika kweli. Hivi anaweza kuwa anapilika zaidi ya mimi kweli, mzee wake, mzee Mutika? Mtu mlomfanyia mipango akapata riski, maisha yanaenda. Na wewe hapa ungekaa zaidi ya masaa mawili matatu, nafikiri libega leo litang'oka. Kweli mimi lazima awe mtu wa kwanza kuja kuniangalia. Mimi ndo kama baba, mimi baba yake sasa hivi. Mimi ndo zamana yake.
Mzee Motika, usiongee sana. Ni mwenyewe linaniuma.
Eh?
Linaniuma hiyo. Mke wangu kabadilika. Kabadilika kweli kweli. Kaja. Aya manyusi. Aya makope. Yako kama jini. Makucha utasema shetani. Lakini kawa mzuri huyo. Sauti sasa. Sauti. Imebadilika. Zamani alikuwa anaongea, sasa hivi kama cherehani. Mke wangu bana.
Lakini baba Pilika, ndugu yangu, kule ndo mjini. Yaani kule ndo town, ukisikia town. Kule mjini shule kuna imba. Ukizaliwa pale pale mjini unaambiwa form 6. Sasa lazima afanane na wale watu wa mjini, afanane na wale watu wanaoishi nao. Na ile sauti ile kuwa kama kinandi fulani, kama kizuchu fulani, sauti kama kinanda. Vile vyakula wanavyokula, awali magimbi huko.
Umesema
awali masherisheri, awali viazi vikuu, awali miogo ya makoboko, awali misherisheri huko mitutukanga, awali huko mifukuzo mifukizo. Wanakula vyakula soft. Soft. Na ile kufua vile. Ile mikucha ile. Umeona ina mikope. Hawafui kama huku. Wanatumia ile washing machine.
Basi kama ndio hivyo, tufanye mpango mimi naye. Twende mjini. Twende mjini bwana.
Twende mjini mimi na wewe.
Au wewe hutaki kula msotojo?
Utafikia wapi bwana?
Kwani wewe ulivyompeleka mama Pilika yeye analala wapi?
Mama Pilika mwenzio anafanya kazi, ana chumba chake. Mimi nikienda pale kwa mwanangu, Na chumba changu mimi nakiwa kimaster changu, choo ndani na vimba pale katika migodoro huo.
Mimi si talaka kwa Mapilika. Si talaka na mke wangu. Kwani wewe si mke au kishapata mtu?
Yule si mke wako? Sana kupenda.
Ndio.
Kwani toka aje nikutana kimapenzi?
Hizo sasa siri zangu. Hizo siri zangu.
Sasa kazi siri zako mwambie. Naomba mwambie. Mzee wako mzee Mutika kakukosa nini hujaenda kumwamkia?
Hizo zimefika baba, mi nenda zangu.
Haya. Lakini mwambie bwana. Huyu ningejua siku nyingine akija lazima nimfunikie ungo na kigugumizi kile. Wanaelewana hivyo yule mama Mpilika alimtongozaje yule na kigugumizi kile? Au alitongozewa? Maana mistari haikai pale.
Mapilika. Mambo ya mjini ya kusumbua. Mambo ya mjini mama Pilika unayapenda sana wewe bana. Wewe umekuwa wa mjini sana wewe. Sasa mama Pilika tuachane nayo hajanileta. Jambo
Jipya. Jipya. Hivi baba Pilika hujaacha tu jamani.
Kukufanyaje sasa?
Yaani ndo nimeshaingia sasa na kwamba naona dalili yote bega baba Pilika bega. Bega litaniuma maana ukiongea umenigonga bega. Yaani ukiongea unanisukuma nitadondoka nivunjike mguu.
Rafiki yako mzee Mutika. Analalamika kutwa nzima kijijini, anazurura tu. Anasema eti mama Pilika hujaenda kumsalimia. Nikamwambiaje? Mama Pilika ana ndugu, ana mashangazi, ana wajomba, ana mashamba kule. Sasa asiende kuwatembelea watu aje kwako kukusalimia, basi mdomo umekuwa hivi mrefu kama nini, kanuna.
Unajua baba Pilika, mume wangu mimi nakupendea hapo tu. Unaweza kuniwekea saa mambo yangu. Bora ulivyomjibu hivyo.
Sasa mimi nikuache uwe kipenzi changu. Lo yangu.
Lakini nani hasa alomwambia haya mambo? Kwa nini nishafika nani kama
hivyo? Kijiji watu wote wa Mbeya. Wote wa Mbeya. Mimi nawe peke yetu ndio wa Mbeya. Hapa kijijini kwenye machakula, lakini maneno maneno yanatoka. Wanasema watu wa mjini friji aligandishi. Sasa huko mjini mimi niko hapa. Sasa mke wangu haya tujaacha. Hajanileta. Mimi bana na shida. Mke wangu kabla hujaenda mjini, niachie king'waru, niachie na mimi nivimbe mume wako. Mji huu wote hamna mtu mwenye simu kama hii. Na mimi nione habari za mjini.
Mume wangu. Sasa mimi nikikupa wewe hii simu, alafu mimi natumia nini? Isitoshe hii simu unaiona hii, kanunulia madam mjini. Kwa hiyo nisipokwenda nayo nafikiri itakuwaje mume wangu?
Utamwambia madam wako simu nimwachia mume wako. Si kwani kuna shida gani ukiniachia mimi simu mimi kipenzi chako?
Kuhusiana na simu usiwe na wasi mume wangu. Mimi nitakapokuja tu likizo yangu ya mara ya pili nitakuletea simu mpya. Shinda hii.
Yaani Pilika mimi na kupendea hapo. Yaani si imeisha hilo.
Sasa.
Hilo limeisha. Hilo nakwambia. Mke wangu Umekuwa chuma nzuri kama nini? Mama Pili ili anasema eti unakula sufi.
Inga ndi nashinda hapo.
Ngoja ngoja. Huu mjinga huyu mbwa huyu anatoa draw. Hapa kuna magoli mawili. Hapa GG hatukosi. Tulia ndugu yangu.
Hiyo imani yako. Ah, wewe mwanangu unayumba.
Hapa wewe. Tulia kwanza babu, hela yenyewe nikipata tuna share wote.
Tuna share.
Una haraka ya kwenda wapi?
Sawa, tuna share lakini sasa sio hivyo.
Sasa vipi unaambia mnaficha?
Wewe kwanza vipi?
Ah, na umecha leo ngumu kinyama.
Sasa umekufanya nini hapa jamvi lako lila kitu? Kwa mwanangu Hamna issue hapo.
Unaelewa? Sio utaelewa. Sasa wewe unataka tujaze sawa. Tukikosa mkeka kuchanika. Tumekosa wote.
Sikia nikwambie, wewe hapa fungua nikuelekeze.
Tabuma wote. Unaleta udisi yani.
Ah, wewe mmedhamiria.
Unaleta udisi yani.
Ah, fresh tu, hamna noma, hamna shida wa nini. Ila fresh mtakula. Na hakuna mtu atakayepata hela yangu, maboya tu nyinyi, hamna lolote.
Maguzo! Maguzo!
Mama.
Mimi sio mama yako. Niite bosi au Madam Lizi. Haya. Imekuwaje mko kwenye freezer umeweka nguo, mchele, mafuta, asali, kwa nini?
Sasa madam akasikanani kabati kabisa kadogo dogo ndo kaona ndo kwa kuhifadhia hayo manani hayo manguo na pengine hata manguo yako mamia nitayota haya mazuri mazuri kama yapo. Tulihifadhi huu msawa, tunaweza tukatoa tu hayo tukaweka pembeni huko. Alafu tukaweka yale manguo yako.
Hili ni freezer. Halikai nguo wala hivi vitu vyote ulivyoweka humu. Umeelewa? Kwenye freezer kuna kaa samaki, nyama, kuku au maini. Tumeelewana? Maji kule akiwa yamejaa unaweka hapo, unapaki hapo. Mtu wa buchani akileta vitu, kwanza naomba usafishe kila kitu. Mtu wa buchani akileta vitu utaviweka humu. Alafu humu maji yasipungue wala yasiishi. Tumeelewana? Vitu vingine atakuja kukuelekeza Shani.
Nilikuwa na wazo hilo lakini
Lakini nini Shani?
Dada, mimi naona kama vile nifanye kazi kwanza tu.
Hivi aliyekuambia kama ajira inapatikana kirahisi rahisi ni nani? Shani mdogo wangu, ajira zimekuwa ngumu.
Madam, sasa ili ile jiko si ile jiko, ili si ile sufuria, yani hata sielewi. Nimeshaweka karibu masaa lisali moja lizima yani. Lakini sasa ile mchele hali hivi.
Hivi nilikuelekezaje kutumia rice cooker? Hebu naomba nione. Mungu wangu. Hivi nikufundishe Maguzo mara ngapi kuhusu kuosha hiyo rice cooker? Yaani bora tu hata nimpigie simu Mama Pilika arudi. Siwezi.
Yaani dada, bora tu umpigie Mama Pilika aje amfundishe huyu. Maana tangu aje huyu vyakula anavyotupikia humu ndani. Balaa tupu, utakuja kuumwa matumbo.
Sasa kaone aka nako.
Utaumwa matumbo.
Aka nako ni kumkamwa matumbo.
Halo Mama Pilika. Nzuri tu. Nilikuwa naomba nikutumie nauli kesho urudi. Au hapana, nimepata tu emergency kidogo na ni muhimu sana wewe kufika. Sawa, namwagiza mtu sasa hivi basi. Sawa, namtuma mtu akuwekee hela sasa hivi.
Yaani kiukweli Maguzo, naomba uondoke hapa mbele yangu, Shani atakuja kukusaidia.
Sasa kwanza ngoja basi madam, na ina maana ndo umeamua sasa na mimi ndo niondoke sasa hapa, wewe unaliita le mama Pilika ili mimi niondoke, si ndio ba?
Maguzo, Mama Pilika alikuwepo kabla yako. Mama Pilika atakuja kueleza kila kitu kwa sababu mimi siwezi kukuelekeza tena, nimechoka Maguzo. Umeelewana? Ondoka.
Sasa si ndo tuondoke sasa na nani le muda limeondoka ili sasa na yeye twende sasa basi.
Tangulia nakuja.
Si ndo unakuja basi na yeye. Ndio basi Shani na yeye.
Maguzo, nenda.
Na.
Yaani unaweza ukampiga mtu mpaka ukamuua. I say hiki ni kichwa kigumu sana jamani, siwezi. Yaani siwezi kabisa.
Mamako kaniharibia siku. Leo inatakiwa nikapate ofa. Kuna ofa za ulazi leo kwenye ubanda. Hapa kuna chingili bwana. Hapa kuna gongo kidogo. Nataka kupikia chakula kizuri. Ule ufurahi, upone. Sawa mama. Nakupikia chakula kinaitwa baga. Baga hiyo nachanganya na mwarobaini na mlonge. Nikichanganya na mkwilini unajilamba. Naweka na nagwa kidogo. Mimi ndio mzee wa matotojo na misosi. Vanessa mama. Vanessa. Unaumwa kweli au unatania? Vanessa. Vanessa. Yaani utafikiri umemeza jiko la gesi. Wa moto kweli kweli. Utapona mwanangu. Samahani mama. Na huzuni kidogo. Niko chini ya matendegu yako mamangu. Samahani. Nimebado na haja. Vanessa. Nataka kakate gogo kidogo. Nakuja sawa? Nakuja. Sawa. Naenda kwa mafirudi, naenda kukata gogo kidogo maliwato ni. Sawa? Subiri hapo.
Yaani wewe Maguzo wewe. Yaani wewe umeikatisha kabisa likizo yangu. Ina maana wewe Maguzo yaani umekuwa hujui kabisa kupika. Huwezi kupika wewe sasa hivi.
Kwanza ngoja nikuulize wewe nani limekwambia mimi sijui kupika? Wewe nani hilo limekupigia simu?
Amenipigia simu Madam Liz. Akaniambia hivi, fanya haraka sana urudi, maana ninachokila hapa ndani sikielewi. Kwa hiyo wewe Maguzo umekuwa hujui kupika mpaka sasa hivi.
Yule tu naye alikuwa ameshachoka kuniona mimi peke yangu hapa, aliona tu kwamba labda pengine kuna mambo tu yananizidia, kwa sababu ile nyumba yenyewe hii si kubwa, wewe mwenyewe si unaona mpaka upande huko juu. Unafikiri kwenda huko majuu huko, hapo unakuja unashuka chini na kwenye chini mara nje unaenda kumwagilia maua na nini, vitu kama hivyo.
Maguzo.
Ndio maana ameona kwamba mimi nazidiwa.
Wewe Maguzo, acha maneno mengi. Mtu akila vizuri hawezi kupiga kelele. Ukimuona mtu anapiga kelele maana yake vitu vimeharibika. Sasa sikia. Kama wewe kweli unajua kupika, nataka nikuulize swali moja kwanza unijibu. Unajua kuandaa salad? Nakuuliza.
Sasa ile salad ndo nini na wewe unatuongelea mavitu hayaeleweki hapa?
Yaani hadi salad wewe hujui kitu gani? Ina maana utajua kupika? Kwa hiyo madam hapo hajaongopa, kaongea ukweli.
Sasa unakuwa kama unanichamba sana wewe.
Salad ni mchanganyiko wa hivi vitu tunavyoona na vikatakata. Kwa mfano kama hizi nyanya, ukichukua karoti, ukichukua hoho, eh?
Sasa na wewe si manyanya tu unasema eti masaladi au ni manyanya tu hayo una mix mix hapo, unaweka manyanya pale, unakata unaweka na mahoho hayo, unaweka na hayo manani makaroti eti Kiingereza yenu nani nani hilo nani tu unatoa hapo ile roast la kufa mtu hapo watu wanagonga ugali.
Maguzo, ngoja. Usije kurejea Maguzo mbavu zako. Sio siri. Eti kwa hiyo wewe unachokijua wewe kwamba salad ni kukatakata tu au manyanya, ukifanya hivi si ndio inakuwa manyanya. Nisikilize sasa kwa taarifa yako.
Nilikuwa nakudanganya. Nilikuwa nakudanganya, nataka nijue tu akili yako imelalia wapi. Saladi sio kukatakata tu manyanya, kufanya hivi kuliweka kuwa roast, hapana. Ni mchanganyiko wa matunda mbalimbali.
Elewa matunda mbalimbali mboni. Mwenyewe nilikuwa nakudanganya vile.
Sikiliza, sikia. Sasa chukua hiki kitunguu. Endelea kukatakata na hivyo vitu vingine. Mambo yaende. Usijitie mdomo, shika.
Sasa wewe unaenda wapi sasa bwana?
Hebu shika bwana, shika, shika. Tunaelekezwa vitu bwana, tunashindwa kuelewa.
Unataka kuleta ubabe ubabe. Uncle babe babe ndo nini na wewe? Vitu vingine vidogo tu tunamalizana hapo hapo.
Maguzo! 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 Fanya haraka. Kazi imekushinda Maguzo eh?
Na.
Hivyo huoni kama unanipotezea muda mimi?
Hamna madam.
Nakuuliza kazi imekushinda?
Madam, nani bahati mbaya tuna sasa unaniambia hata pole madam. Madam mimi nimeugua hapa unajua. Unaniambia tu hata pole madam.
Maguzo usiniletee utani. Nina appointment na watu muhimu afu unaletea upumbavu wako kama huu.
Sasa madam, ile appointment yako si utalifuata tu madam, hilo ni appointment utalikuta tu.
Kalete chai nyingine. Kalete chai nyingine.
Madam, ni sasa hivi tu madam, madam sasa.
Maguzo.
Uita mama Birika vile.
Unajiuliza nini?
Nimepeleka ile chai pale, mambo yamekuwa mengi. Umeona basi, umeona nimeugua sasa hapa. Sasa nipe ile chai nyingine sasa.
Nini?
Si ndio niwekele chai nyingine nipeleke kwa madam.
Wewe chai si nimekupa mimi upeleke kwa madam.
Sasa ngoja njoo basi kuonyeshe njoo.
Hebu niache bwana. Kitu gani bwana sitaki?
Njoo ana na yeye kuonyesha hapa ile chai huko machai si nani pale njoo uone sasa. Njoo uone. Unaona hapo? Ani.
Wewe. Maguzo, yaani umevunja chupa na umemwaga chai kabisa.
Sasa nani si bahati mbaya na wewe kwa unataka kunilaumu sasa.
Hebu bwana nyamaza bwana wewe. Kila siku mimi nakwambia kitu kimoja, ukipeleka vitu kwa madamu kwa makini.
Sasa si bahati mbaya na wewe kuona wewe unanilaumu sasa.
Yaani bahati mbaya, yaani kumwaga chai bahati mbaya. Wewe kwa nini uko makini? Shauri yako. Hii chai mwenzangu ya kwangu.
Sasa ndio unamwekea madam kidogo amesema analiwahi ile mta kule nani ile mta sijui ile promise sijui ndo analiwahi.
Utajua mwenyewe. Nakwambia utajua mwenyewe chai hata sikupi. La. Yaani wewe nimekupa chai bado uchukue kila kitu kwa umakini, na nakwambia uwe makini siku zote. Alafu unajifanya wewe siwezi.
Alafu na wewe bana unataka ufanye tena lilo mbaya kama lisura lako na wewe. Ah mambo na wewe si unayaacha tu na wewe. Mambo mengine madogo na wewe. Mimi sasa sikiliza mwanangu, ngoja nikwambie basi. Mimi ujue nishaugua kule sawa. Alafu kwambie mimi nimekimbia tu sawa, maana ile chupa ile tumeona lenyewe lilipopasuka pale. Mimi nishaona mambo yashakuwa magumu huko, mimi nimekimbia na wangu kamsawa.
Nipite bwana, nipite mimi.
Na leo leo umeona sasa na hapa mambo yanataka kwa hapo.
Sasa ushaea.
Ngoja sasa mimi nikusaidie kufuta, umeona wewe nenda huko kama malizane naye. Nenda. Nakupisha nini sasa na wewe na ile mwili lako.
Oya, yani leo mwanangu, leo umeumia.
Umeanza maneno yako, maneno mengi, weka mzigo tuguse.
Wewe Tony wewe.
Ushazoea mambo yako ya kubeti huko.
Ngoja nikuonyeshe leo.
Game yenyewe unaumia hii.
Twende kazi. Mcheni mwanangu umewaka mwanangu, kuna msilva fulani. Sikiliza wewe.
Mama Pilika. Mama Pilika.
Madam!
Njoo na hiyo pochi yangu hapo kwenye dressing table. Nimeangalia umeme umebaki unit chache. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukaongeze umeme.
Hapana madam. Umeme sisi zamu yetu juzi tumenunua. Ilikuwa zamu yetu. Kama unit zimepungua, sio zamu yako madam. Zamu ya vijana pale nyuma.
Nimesahau Mama Pilika, unajua kichwa changu kina mambo mengi sana.
Pole madam. Toa shaka. Tulia madam. Mimi niko. Nikifika lazima watoe pesa ya umeme. Niko kwa ajili yako madam. Sawa sawa, asante.
Kadi nne hizi hapa. Lete.
Ya game imeishaje babu?
Imeishaje vipi? Wewe huoni nani jembe zote hizi?
Umeniibia.
Lete bwana wewe.
Karibu. Mapilika.